Kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana hatuweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, ndio ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sio nitataja wasanii wangapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake tu.
Sio, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Wanawake. Kwanza kabisa, kama walisikiza kwa makini, nilisema kwamba wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yote ambaye pia labda ni msanii, kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kufikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja na kwa nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki 2. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Kitokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu tukapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media.